Leo ilikuwa tuna tukio moja la kupokea vijana wetu kutoka kwenye kituo cha Kukaye Moto Cultural Center ambao walikuwa nchini Ujerumani kwenda kushiriki mashindano ya African Festival Champions ambayo yanafanyika kila mwaka tarehe 15 mwezi wa 11 nchini Ujerumani, ambako mashindano hayo yanajumuisha nchi zote za barani Ulaya, Ujerumani yenyewe, Belgium, Brussels, lakini pia Uingereza, Scotland, lakini Holland na nchi zingine zote, Ufaransa, wanakuja pale kukusanyika kwenye hiyo tamasha kubwa la kidunia au ambayo inahusisha utamaduni wa Kiafrika. Kukaye Cultural Moto Center ni mojawapo ya wadau wa hilo tamasha na wameweza kutoa wasanii wawili, mmojawapo akiwa ni Don Talent kama unavyomwona hapa, mmoja ni huyu kijana wetu mzuri hapa ambao B-boy ambao wamekwenda tangu mwezi uliopita mwezi wa 11 na wamekaa Ujerumani kwa muda wa mwezi mzima, wameweza kufanya mashindano hayo kwa weledi mkubwa na wameibuka washindi wa kwanza. Tuwapigie makofi mengi sana hawa vijana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Sasa hapa ni wito kwa serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wito kwa Baraza la Sanaa na Michezo Tanzania BASATA, Wizara ya Sanaa na Utamaduni, maana yake inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro pamoja na Mwana FA na Gerson Msigwa, kukiona kituo cha Kukaye Moto Cultural Center kama sehemu ya kukuza vipaji na kulea vipaji, lakini sehemu ambako vijana wengi wa mtaani wanaweza kufikisha ndoto zao katika malengo ambayo wametarajia. Lakini pia vijana hawa wamekwenda kuwakilisha Tanzania kule walivyokwenda. Address ilikuwa ni Kukaye Moto Cultural Center, imetoka Tanzania. Maana taifa letu Tanzania limeonwa au limekuwa spotted. Kacha yetu ya Tanzania imeonwa au imekuwa spotted na nchi zaidi ya 9 au 10 barani Ulaya. Vijana hawa wametuheshimisha sana, na sisi kama wadau wa Kukaye Kacha Moto, na mimi nikiwa kama msemaji wao nikasema leo nije kuwapokea. Unaona hapa nyuma ni vijana wa Kukaye Moto wenye talent mbalimbali. Hawa hapa vijana, sogeni sogeni. Hawa wote ni vijana ambao wanaendesha maisha yao kupitia talenti zao, wanaendesha maisha yao kupitia vipaji vyao, kupitia kituo cha ukuzaji na uleaji wa vipaji cha Kukaye Cultural Moto Center kilichoko pale Ubungo. Hivyo ni rai yangu kwa serikali na wadau mbalimbali kuunga mkono kituo hiki, kuunga mkono na kusapoti vijana hawa ili vipaji hivi visije vikafia mtaani, viweze kwenda mbali na kuweza kutuheshimisha kama taifa. Gerson Msigwa, katibu wetu wa sanaa, utamaduni na michezo, tunakushukuru kwa support yako, lakini tunaomba kama mzazi wetu uendelee kutusupport. Lakini rais wetu Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, Kukaye Moto kuna vipaji vingi, kuna dancers, kuna watu wanacheza karatasi, sarakasi, kuna watu wa reggae, kuna musician, lakini pia kuna vipaji vya mpira wa miguu vya wanawake, lakini pia watoto wa kiume wanacheza na kufika mbali. Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, msitutupe, sisi ni watoto wenu, mtushike mkono. Kwanza tunashukuru umetusaidia vibali, tumesafiri vizuri na vijana wetu hawa hapa, Mwenyezi Mungu ameweza kuwafaidia, wameondoka na ushindi mkubwa. Karibu sana Don Talent, tuelezee huko Ujerumani ilikuwaje na Wajerumani waliupokeaje utamaduni wa nchi yetu ambao kimsingi tunajivunia kama Afrika.
Kwanza niseme asante kwa mapokezi haya siku ya leo, na pia nipende kuwashukuru uongozi mzima BASATA kama walezi wetu katika sekta hii ya sanaa, na pia uongozi mzima Kukaye Moto Tanzania kutusimamia jambo hili. Tumeenda na hatimaye tumerudi leo hii. Kwa Ujerumani kule wamepokea vizuri ujio wetu sisi na kacha ambayo sisi tumetoka nayo huku kuwapelekea kule, hasa kama nyimbo ulioisikia pale wakati tunaimba, ile ni moja wapo tuliitumia ikiwa kama utamaduni wetu sisi waga tunaimba nyimbo kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili, na nyimbo zetu ambazo tunaziimba sisi ni za Kiswahili. Inaweza ikawa lugha kabila fulani ya ila
Ilikuwa ni ugumu kiasi gani kuperform mbele ya wazungu wenye culture tofauti tofauti kutoka wengine wametoka Marekani tumesikia, wengine kutoka Scotland, wengine Ufaransa, na nyinyi mkaibuka kuwa washindi namba moja katika tamasha hilo kubwa ambayo ilifanyika hapo Ujerumani?
kuperform mbele ya wazungu sio jambo, alikuwa jambo gumu sana, kwa sababu tunayo experience ya kufanya matamasha sehemu tofauti tofauti. Tushaenda Kenya, tusha kushiriki mashindano pia na tukatoka nafasi ya 5. Pia tusha kushiriki mashindano hapa hapa ndani ya nchi yetu hii. Umeona? Kwa hiyo sisi kwetu sisi kucheza kudance mbele ya wazungu kwetu sisi haikuwa kitu kigeni au tukasema labda tuwe na ofa, hapana. Sisi tulichofanya ni kile ambacho tumetoka nacho huku kwenda kuwaonyesha pale.
Sawa, tuambie kwa ujumla mashindano yalikuwaje?
Mashindano yalikuwa safi zaidi mpaka tumetunukiwa ushindi, ujue sio jambo la kitoto.
Kwa maana kwamba nyinyi ndio mlioibuka mabingwa.
Ya, tumefanya vizuri na tumejaribu kushiriki na watu tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti tuseme. Walikuwepo watu wa Kenya, Uganda walikuwepo pia, walikuwepo wenyewe watu wa Jerumani wenyewe, UK, wote walikuwepo. Yeah.
Changamoto kubwa hasa baada ya nyinyi kufika ilikuwa nini?
Kwanza ilikuwa ugenini, si mara yetu ya kwanza first one. Kwanza ilikuwa kidogo mazoea yalitupa shida kutokana na baridi ilikuwa kali sana. Yeah.
Hiyo ni moja kati ya changamoto.
Changamoto ya
Sawa, mashindano yalikuwa magumu sehemu gani?
magumu,
Au ugumu hasa wa mashindano mpaka mashindano yanamalizika?
hamna ugumu. Sisi tumejiamini na wao walijiamini, lakini ndio mshindi kishatokea.
Kama washindi.